Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Msikubali tutenganishwe na ukabila na chuki na migawanyiko. Hapo tutaharibu mpango na taratibu ya transformation ya taifa letu la Kenya. Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote, hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina, nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Hapa tunapanga mambo ya maji na stima na social housing na affordable housing na kuunganisha hawa wananchi stima. Ndio ya muhimu, tupange ajira ya hawa vijana, Kenya isonge mbele. Nyinyi hamuwezi kuturudisha nyuma kwa migawanyiko na ukabila na mambo ya duni. Nawauliza ndugu zangu watu wa Lamu, nawauliza ndugu zangu watu wa Ndau, Kenya hii ni nchi yenye iko na potential kubwa sana. Ili tuweze kufikia mahali ambapo sote tutajivunia, ni tuungane, tushirikiane, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Waamu, mko tayari? Hamko tayari? Tuendelee tusiendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kibarua. Sawa sawa jameni, sawa sawa. Na hawa wasiwatishe. Sisi sasa tunapanga mambo yetu ya vile Kenya itasonga mbele. Hawa tumewashinda na akili na mipango, hawana mpango yoyote. Wanasumbuliwa sana, eti najua mahali kunaitwa Hindi, ati pia najua Baragoni, ati pia najua Milimani, ati mimi najua pia kuna mahali inaitwa Bodei Junction, ati pia najua kuna mahali inaitwa Kiunga, mahali barabara inahitajika, na hata hapa Mkokoteni mahali barabara inawasumbua sana, inawakera sana, kwa sababu pale hakuna ukabila, pale hakuna uchochezi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, Kenya is moving forward and we will not allow people who are planless, people who have no vision, people who have no agenda for the country to derail us with negative ethnicity and useless politics that divides the country rather than unite us for the sake of the transformation of our country. Walamu, tumekubaliana jameni? Tunatembea pamoja, tunatembea pamoja. Nataka niwahakikishie.